Mungu kwa kila kitu anachozidi kunitendea katika maisha yangu. Niliyembeba hapa ni mtoto wangu. Kwa muda mrefu, karibia ana mwaka mmoja na miezi 6, amechelewa, alichelewa kutembea. Sasa nikawa watu wakawa, yani mimi mwenyewe nikawa sielewi, ila nikawa naamini kwamba muda bado. Sasa kama unavyojua changamoto inapokuja, shetani huwa anaibua majibu, na unavyojua majibu ya shetani huwa hayana uelekeo mzuri. Mara mwingine anakwambia mwamshe asubuhi, sijui mfagie miguu. Nikasema mimi sio mtu wa hizi habari, ninamwamini Mungu. Jana juzi nilikuwa kanisani hapa kwa ajili ya maombi, nikakutana na baba, nikamshirikisha changamoto niliyokuwa nayo. Natamani mwanangu atembee. Naona. Kwa hiyo nikawa nimemwambia baba, mwanangu ana muda, ana mwaka mmoja na miezi 6 bado hajatembea. Akasema mlete kesho jioni tumuombee. Basi jana tumekuja, tumekutana na baba na nashukuru Mungu akamhudumia.
Amen.
Tumefika nyumbani usiku, wakati tunaandaa chakula cha usiku, niko ni sina hili wala lile, nageuka namuona mtoto kasimama. Mtoto amesimama anacheka, yani anapiga makofi. Nikamwambia mama yake, muona huyu? Akawa amekaa. Baadaye tena akainuka kasimama. Kusema kweli, naamini mwanangu keshatembea. Mpaka hapo tumeshinda vita na vita nyingine zote zinazokuja. Lipo jina lake Yesu, tutaliita na tutashinda.